Eh? Na sisi tumeketi hapa. ACC, where are your colleagues? Huh? It has been over an hour and they were not there. Okay? Na OCS, wapi wenzako wenye wamekuwa hapo? It has been more almost an hour. Yeah? Ama mnafikiria sioni? Yeah? As I said earlier, I may not expect much from the public, but I expect more from you as officers. Kila mtu akuwe attentive and take notes. Yeah? And you must, it's a disciplinary action. Ama you don't think I can see from here? Yeah. Haya, proceed.
Waziri wa usalama Bwana Kipchumba na gavana wetu Bwana Sakaja na wageni wote na wananchi wenzangu, hamjambo? Hamjambo. Mi kwa majina naitwa Nzili Kingola, natoka Embakasi North kama mzee wa nyumba kumi, chairman. Yangu ni kusema ya kwamba sisi kama watu wa nyumba kumi tumekuwa na challenge kubwa tunapoenda police station. Tuna arrest mtu kama watu wa nyumba kumi, tumesaidia polisi kazi yao ya kuarrest, lakini wakati tunapofikisha pale wanakuwa na maswali mingi ambapo hatusaidiani. Kwanza ajabu ni kwamba upate OCS, yaani sijui amelelewa wapi, na wengine sijui ni tabia inakuwa namna gani, hataki kuattend na wewe hauna silaha, yeye ako na bunduki na wewe hauna, na umeshika mwizi amevuta mwingine umepata na bangi hapo, umeshikana na mtu ako na kisu na umeleta, na unajua kisu ni hatari kushinda hata bunduki.
14 out of 24. Haya, summarize.
Sana summarize. Sana sema tuhudumiwe tunapofika pale tunatambuliwa. Tunapoingia pale tunatambuliwa na tunasaidiwa kama wazee wa nyumba kumi, kwa sababu sisi hatuna silaha na hakuna malipo tunapata, tunatumia hasara mingi hata ya pesa. Wakati tunapotoa pesa yetu, tunapopigia chifu simu na hata usu OCS simu kuambia ya kwamba kuna nini, kuna security.
Haya, asante, tumpatie makofi.
Ile kitu ingi, eh?
Peana kipaza sauti. Umemaliza?
Sijamaliza. Sina.